Natafuta suluhu na haijawahi kupatikana. Bwana asifiwe sana. Mataifa mengi, ndio maana kuna vikao hata vya Umoja wa Mataifa, wanakaa vikao vingi, wanatafuta suluhu kati ya taifa na taifa, kati ya kabila na kabila. Wengine hawajawahi kupata kabisa. Lakini nataka nikwambie, Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninamshukuru sana Mungu. Nilikuwa namlilia Mungu sana na ninamsihi. Mnaweza kuwa mashahidi. Kanisa hili tuna vikao vichache sana, na hasa vya kujadili watu vichache kabisa. Kwa nini? Nimejifunza mambo mengi, hasa wakati nikiwa mzee wa kanisa. Nikajifunza vitu vingi. Mahali nilikokuwa namtumikia Mungu kulikuwa na mfumo wa vikao vikao kweli, kutafuta suluhu ya migogoro. Migogoro haijawahi kuisha migogoro, wapendwa, wala haijawahi kupungua mpaka leo. Sasa nikawaza ni kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe ukijua hii kazi ni ya Mungu na Mungu mwenyewe anaweza kuilinda, anaweza kuiponya, anaweza kuitetea. Mungu anaweza kuhukumu kwa haki. Utamfuata Mungu, utamwendea Mungu, utamkumbusha Mungu. Lakini kwa neema ya Mungu niliyopewa kama mchungaji na baba wa kiroho, Mungu akanipa nyinyi watoto wengi, alafu mkalumbana nyinyi kwa nyinyi, alafu mimi nikatumia nafasi hii kutoa tu maamuzi kwa akili zangu. Bwana Yesu asifiwe. Badala ya kuwapatanisha naweza kuwavuruga. Badala ya kuwaleta pamoja naweza kuwatawanya. Maana naweza kumpendelea huyu nikamuonea huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata nikiitisha baraza la wazee na kamati ya kanisa, kuna watu watapendelea. Anaweza akampendelea huyu kwa sababu aidha ya maslahi binafsi au kwa sababu ya huruma akampendelea. Lakini kwa Mungu hakuna upendeleo. Mungu anahukumu kwa haki. Alafu Mungu, unajua binadamu anabaki kuwa binadamu. Binadamu ni wajanja sana. Nimejifunza vitu vingi, nimehudhuria vikao vingi, nimesuluhisha watu wengi. Unaweza ukaenda mtu anakueleza jambo, analia na machozi, sijui anayatoaga wapi. Muongo kuliko uongo wote unaowajua. Lakini akikaa, baba, mimi naonewa, sasa ukitazama yale machozi utajua kweli ameonewa. Na ndio maana mwamuzi mzuri ni yule anayesikiliza pande zote mbili. Walete pamoja. Huyu ameeleza analia, aeleze na huyu asiyelia. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaanza kuchambua, unaweza kukuta muongo kuliko uongo unaowajua wewe. Lakini amepata yale machozi ili kuitafuta huruma. Sasa matokeo yake unajikuta umeamua kumbe kwa kuonea mtu. Lakini ukipeleka kesi kwa Mungu, yeye anaamua kwa haki, haangalii uso, haangalii unyonge, haangalii umaarufu. Yeye anatoa hukumu, tena hukumu ya haki. Kwa Mungu hakuna upendeleo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu hakuna upendeleo. Na ukijua kwamba Mungu anaweza, ndio maana watu wote wapendwa, mimi nilijiuliza sana, hawa Tanzania wazee hekima hii waliitoa wapi? Wakasema fimbo ya mnyonge hulipwa na Mungu. Si ndio wapendwa? Mnyonge anatetewa na Mungu peke yake. Bwana asifiwe sana. Mnyonge asiye na chochote, iwe ni nje ya kanisa au ndani ya kanisa, mnaweza kujua. Biblia inasema rushwa upofusha macho, si ndio hivi? Sio watu wako magerezani hata hawana kosa, sio watu wamenyang'anywa mali zao kabisa, wengine hata wajane, sio wamedhulumiwa mali zao. Shida nini? Anayeshindana naye ana nguvu ya fedha, ana uwezo wa kumfanya chochote. Ashukuriwe Mungu alituletea hata Magufuli akatusaidia. Yeye akasema tajiri anaweza kufanywa chochote. Lakini hapo nyuma matajiri walikuwa wana uwezo wa kutufanya chochote. Akipenda kiwanja chako, hama tu mapema, ondoka. Vinginevyo atachukua kiwanja na jela utaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwahi kuwapa ushuhuda. Ndugu mmoja nilikuwa nafanya naye kazi, alikuwa bosi wangu, mdogo wake alikuwa kambi ya Ulyankulu pale. Jamaa mmoja mwenye hela zake akampenda mke wa yule bwana. Alimfanyia vitu vibaya sana. Jamaa alipogundua kwamba huyu anatembea na mke wake, Anataka kuchukua hatua, akajikuta yeye ndio amekamatwa na polisi, kawekwa lock up, akateswa kweli. Jamaa alitoka pale akakimbia kujiponya roho yake, akaacha mke, akaacha na vyote, akakimbia joko. Unaona nguvu ya tajiri. Lakini nini? Fedha. Mungu anaweza kufanya ujinga wa namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa fimbo ya mnyonge hulipwa na Mungu. Aliyemtendea hayo, bahati nzuri aliyetendewa namjua, aliyetenda namjua. Leo anahangaika kweli. Mungu anahukumu kwa haki. Hawa polisi walimwonea huyu kwa sababu hana chochote. Huyu tajiri akabebwa kwa sababu ya umaarufu wake. Si ametokea, si anatokea hata leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Ayubu akajieleza vizuri, anasema lakini mimi ningempelekea Bwana dawa yangu, yeye awezaye kutenda mambo ya ajabu mno. Ayubu 8:5 na 5:8 anaeleza yeye awezaye kuyatangua mashauri ya watesi. Mungu maana anaona na anaweza. Hawa wamejipanga, wamekubaliana wamuonee huyu, wamtetee huyu kwa sababu aidha ya umaarufu alionao au kwa ajili ya chochote. Lakini mnyonge, fimbo ya mnyonge ulipwa na Mungu. Huyu mnyonge akamwendea Bwana akajieleza vizuri, Baba, tazama adui zangu alivyoinuka kwa ajili yangu, angalia ninavyotafuta kudhulumiwa, angalia ninavyoonewa. Anajieleza kwa Mungu. Wapendwa, Mungu anaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaweza. Yeye humuinua mnyonge kutoka mahali pa kudharauliwa. Mungu humuinua aliyedharauliwa apate kuheshimiwa. Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda pamoja wana wa Mungu. Kwa jambo la kwanza ni kumlingana Mungu. Sasa unamlinganaje Mungu? Unajua si kila mnyonge anapata haki ya kusikilizwa na Mungu. Hili tulikumbuke vizuri. Si kila mnyonge, vinginevyo pasingekuwa na wanyonge. Maana ni wengi wanamlilia Mungu. Hoja ni sifa. Una sifa za kumkaribia Mungu. Leo hata serikali si imesogeza huduma kwa wananchi. Jamani, mmeambiwa ukipata shida nenda hata kwa mkuu wa wilaya. Ni kweli ukienda unampata? Unampata kwa wepesi. Si wako watu hata juzi juzi nilisikia wamekesha kwa mkuu wa wilaya na wakamkosa. Labda nyinyi hamsikiagi, hamfuatiliagi mambo ya mjini. Mimi sikuwepo mji huu, lakini nikasikia kuna watu wameona wameonewa tena kanisani. Kanisa wanamlilia, wameona waende kwa mkuu wa wilaya badala ya kwenda kwa Mungu. Kanisa wakaandamana, tuende kwa mkuu wa wilaya ili tupate haki yetu. Wakaandamana, wakashinda, wamejifunga, wengine hawali, wameshinda na njaa, wengine wakasema haturudi nyumbani mpaka tumpate hapa, kesho atakuja atatukuta. Mwisho walichoka wakaenda na haki hawakupata. Karama hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Daudi, Ayubu, tujikumbushe kidogo. Nimesema Ayubu 8:5. Ayubu 8:5 na 5:8. Hebu twende haraka haraka, mtu mmoja tusomee haraka haraka hapo. Panasemaje?
Ayubu 5:8, neno la Bwana linasema, lakini mimi ningemtafuta Mungu,
Lakini mimi ningemtafuta Mungu.
ningemwekea Mungu dawa yangu.
Dawa ni madai, malalamiko au mashtaka. Mambo matatu ndio tafsiri ya neno dawa: madai, malalamiko, mashtaka. Kwa hiyo anajieleza, lakini yeye angempelekea Mungu madai yake, malalamiko yake au mashtaka. Angemshtaki huyo anayemwonea kwa Mungu, sio kwa mtu. Bwana asifiwe sana. Hivi hamjawahi kuona mtu anaenda kushtaki polisi, alafu akija mshtakiwa yule aliyeshtaki ndio anaweza kulala ndani? Bwana asifiwe sana. Endelea kusoma.
Ayubu 8:5, neno la Bwana linasema, wewe ukimtafuta Mungu kwa bidii na kumsihi huyo Mwenyezi, ukiwa wewe u safi na mwelekevu,
Ukiwa wewe u safi na mwelekeo, ndio hoja ya msingi, sio hoja tu kwenda kulalamika. Hoja uwe safi alafu na mwelekevu, mnyenyekevu.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Hakika yeye sasa angeamka kwa ajili yako
Hakika Jehova Mungu angeamka kwa ajili yako na kufanyaje?
na kuyafanya makazi ya haki yako kufanikiwa.
Na kuyafanya makazi ya haki yako kufanikiwa. Hebu endelea kidogo, mbona umechoka mapema?
Tena ujapokuwa huo mwanzo wako,
Tena haijalishi mwanzo wako ulikuwa ni mdogo sana, yaani umeenda aiza unafukuzwa fukuzwa, watu wanakudharau kokote unakoenda, unaonekana huna maana, wewe ni mtu wa chini siku zote, maisha yako ya chini, hali yako ya chini, lakini mwisho inakuwaje?
lakini mwisho wako ungeongezeka.
Lakini mwisho wako ungeongezeka sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Dawa, madai, malalamiko, mashtaka. Unaona Ayubu anajielezea, unaona hakuna haja ya kwenda kwa mkuu wa nchi, hakuna haja ya kwenda kwa OCD, hakuna haja ya kwenda kwa RPC. Hapa hoja ya msingi ni kumwendea Mungu. Yeye anampelekea madai yake, malalamiko na mashtaka Mungu, yeye anayeweza kutenda haki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu mmoja tunajifunza kwake, anaitwa Yabesi. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 10. Hebu tusomee hapa. Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 10. Huyu ndugu
Sura ya 4 mstari wa 10, neno la Bwana.
kuna vitu tutavipata hapa.
Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli.
Huyo Yabesi alichofanya ni kumlingana Mungu wa Israeli. Unamlinganaje Mungu? Hebu rudi mstari wa nyuma hapo kwanza. Anasemaje?
Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze.
Alikuwa mwenye, yani alizaliwa na ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe. Hakuzaliwa peke yake. Unajua mnaweza mkazaliwa kama sisi tumezaliwa kwa baba yetu ndugu wanne. Sawa, wote wanaume. Lakini kuna mtu anakuwa mnyenyekevu kweli, baba akisema nenda anaenda, anamheshimu baba. Mama akisema njoo anaenda. Lakini mwingine wewe achana na dingi huyu. Dingi naye ana makelele mno. Dingi ana sheria ngumu sana. Dingi mkoloni huyu. Wazee wa zamani tunakaa kama tuko gerezani. Akisema twendeni shamba hayaendi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
John fanyeni hiki, hayafanyi. Unamuita saa 1 atakuja saa 4:30. Umemuita tangu saa 1. Yaani wewe mzazi ufanye kazi ya kumbembeleza mtoto. Hawa wapo hawapo kwenye jamii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani wewe ndio ufanye kazi ili muelewane. Wewe uwe mtoto awe mzazi kwako. Bwana asifiwe sana. Sasa Yabesi alikuwa ni mtu mnyenyekevu, alikuwa na heshima, aliwaheshimu wazazi wake, aliwaheshimu na watu wengine, alikuwa tofauti na ndugu zake. Endelea kusoma baba.
Na mamaye akamwita jina lake Yabesi
Ndio maana mama yake akamuita, wewe mtoto, wewe ni Yabesi.
akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani Yabesi alizaliwa katika huzuni. Sasa ngoja nikwambie, si kuna kuzaliwa kwa aina mbili, eh? Kuna kuzaliwa kwa mwili, kuna kuzaliwa kwa roho. Si Yesu alijibu, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa mfano mimi hapa, nyinyi si watoto wangu, nimewazaa. Bwana asifiwe sana. Kwa nini mniite baba wakati mimi sijawazaa? Watoto wengi namna hii, huyu mama angewazaa angeweza. Bwana asifiwe sana. Angeweza. Kwanza hata kama angeweza saizi angekuwa amekongoroka. Unafikiri kuzaa mchezo? Miezi 9. Alafu uende huo unalia kule kliniki. Unafikiri ni mchezo? Si angekuwa ishachoka vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa nini mnaniita baba? Na wengine yamkini mnaniheshimu kuliko hata baba yako aliyekuzaa. Si ni hivyo? Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni jibu jepesi tu, kwa sababu nimepata neema ya kuwa baba wa kiroho. Ulipozaliwa kiroho, mimi ndio baba yako wa kiroho, si ndio hivyo? Kwa hiyo mama anakuwa mama yako wa kiroho. Ndio maana wakati mwingine kama mama yako mzazi asipokaa vizuri na Mungu, heshima inaweza ikapungua kwake ikaongezeka kwa huyu, si ndio hivyo wapendo wangu? Upendo unaweza ukapungua kwake ukaongezeka kwa huyu.
Kajikuta umempenda mama wa kiroho kuliko hata mama aliyekuzaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yabesi alizaliwa katika hali ya huzuni. Mama yake ana huzuni kabisa. Wanapita kwenye changamoto. Unajua kuna watu wameokoka kwa shida hapa. Bwana asifiwe sana. Na yamkini ni wengi kuliko tu waliookoka tu kwa mkumbo hivi kwamba shoga yangu kaokoka na mimi naenda kuokoka. Unaweza ukakuta wachache au hawapo. Wengi ni changamoto, si ndio hivyo? Kwa hiyo unazaliwa katika roho, unazaliwa katika hali ya huzuni, unazaliwa katika hali ya mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi umezaliwa katika hali ya kuteseka na ya huzuni sana. Yabesi alizaliwa katika hali hiyo, lakini unaweza kuona mwisho wake ilitokea nini. Moja, Yabesi kwa sababu alikuwa ni mnyenyekevu, Mungu alimpenda. Na kwa sababu Mungu alimpenda, akawa tayari kusikiliza maombi yake. Endelea kusoma.
Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli.
Akamlingana Mungu kwa tabia. Unajua tabia njema zinakufanya umlingane Mungu. Anasema iweni watakatifu kama nilivyo mtakatifu. Ukijilinda na uovu, ukajilinda na dunia, ni namna ya kumlingana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiseme uongo, husemi uongo, unajilinda kinywa chako. Hudanganyi, usiibe, huibi. Si ndio hivyo wapendwa? Hutendi dhambi. Unautafuta utakatifu kwa bidii. Yaani utakatifu ndio sura ya Mungu, si ndio hivyo wapendwa wangu? Yaani sura ya Mungu ni utakatifu. Sasa unapokuwa mtakatifu tayari umemlingana Mungu. Iweni watakatifu kama nilivyo mtakatifu. Maana sura ya Mungu ni utakatifu. Kwa hiyo ukiwa mtakatifu umebeba sura ya Mungu. Si unaona unafanana na Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukishafanana na Mungu kwa sababu ya matendo yako mema, hapo ndipo unapata haki ya kumkaribia Mungu. Unapata haki ya kusikilizwa na Mungu. Mungu akikutazama anaona una sura yake. Bwana asifiwe. Haleluya. Anakusikiliza, mwanangu, sema. Huyu Yabesi aliomba. Hebu endelea.
Tarudia. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kama huzuni yangu.
Akisema, Ndio.
Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba.
Bwana Yesu asifiwe. Umesikia, akamjalia hayo tena, hakupunguza hata moja. Hakupunguza kabisa. Kwa nini hakupunguza? Kwa sababu alikuwa amemlingana Mungu. Mungu anauona wema, unyenyekevu, upole na utii wa Yabesi. Sasa Yabesi anasema, Mungu, hebu rudi hapo baba.
Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami.
Sasa hozi, mmewahi kujua hozi ni kitu gani? Hozi, kuna yale magari mengine yanavuta trailer, huwa nasikia watu wanasema hozi, Si ndio hivyo? Huko siko sasa, sio maana ya huyu mtu. Sio kwamba uongezewe vile vichwa vya hayo magari hayo. Sio hivyo. Hawa wanatheolojia wanatueleza vizuri. Hozi ni eneo, sawa? Eneo wanasema ni umiliki. Umiliki. Si unaona Mama Musa anamiliki kiwanja hiki. Kiwanja hiki kina nini cha Mama Musa. Sasa Mama Musa tuseme hii ni hozi yake. Sasa atamani aongezewe, itanuke iende huku kulia, itanuke iende kushoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama huku ndani kuna mifugo, anatamani mifugo yake iongezeke. Bwana Yesu asifiwe sana. Amelima viazi hapo, anatamani viazi vyake viongezeke. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui mnanielewa vizuri. Endelea.
Nawe ungenilinda na uovu.
Nawe ungenilinda. Unaona anachojieleza huyu mtu mzuri. Hoja ya msingi sio kuongezewa tu, unilinde na uovu. Yaani Kama ingewezekana Bwana, kama inawezekana kwako, unilinde na uovu nisikutende dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikutende dhambi. Mnakumbuka Sulemani anaambiwa omba chochote nikufanyie. Aliomba hela nyingi. Yeye alijitakia hekima. Sasa si unaona roho saba za Mungu? Roho wa hekima, roho wa shauri, roho wa kumcha Bwana, roho wa kuomba, roho wa uweza na kadhalika. Si unaona ina maana aliomba roho ya Mungu. Elisha anaachwa na Elia. Anaambiwa omba chochote kabla sijaondolewa machoni pako. Hakuomba koti. Labda Biblia yako wewe inasema hivi. Hakuomba koti. Wala hakuomba kanzu, naomba kanzu yako. Au naomba sijui suruali yako. Hakuomba. Unajua kuna watu hivi tunafiwa wote. Sio kuna siku ya kugawa mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wao wanaenda pale wamepiga hesabu ya nguo fulani. Hasa wale wanaomjua marehemu alikuwa na gauni fulani hivi, alinunuaga 250,000. Sasa mtu anakaa pale anapiga hesabu, ole wake alirushwa kwa mwingine. Mgogoro unaanzia hapo hapo. Wanapendelea. Kumbe lengo ilikuwa apewe yeye lile ligauni vizuri, amepiga hesabu. Mwingine kuna nyumba na nini anawaza, anapigia hesabu nyumba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anataka ile nyumba ndio iwe yangu, lile shamba sehemu fulani liwe langu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini huyu anaambiwa yeye akajitakia hekima. Kwa hiyo kupata hekima tayari akawa amemlingana Mungu. Mungu anamwambia kwa sababu kujitakia mali bali umejitakia hekima, umeomba jambo jema, nitakupa hekima, nitakupa na mali nyingi. Maana Mungu ameona huyu amehitaji roho yake. Lakini unaona Elisha kwa sababu hakujitakia likanzu wala joo wala koti, Elia anamwambia umeomba kitu kigumu ndugu yangu, lakini ukijaliwa tu kuniona. Maana alichoomba nini? Anasema naomba sehemu maradufu ya roho yako. Maana alijua ndani ya Elia kuna roho wa Mungu. Kwa hiyo roho wa Mungu akitoka kwako akaja kwangu, akajua na yeye atafanya kazi kama Elia. Bwana Yesu asifiwe. Hakujitakia mavazi wala chochote ambacho Elia alimiliki. Si unaona huyu mtu akamlingana Mungu? Si unaona alipata hapo hapo. Sasa nini kinatokea? Elia anaondoka, alimwangushia koti. Kwa hiyo alipata koti, akapata na upako, vyote akapata kwa wakati mmoja. Kabla sijaondoka hapa, siku naondoka, dada mmoja akaja hapa na alichangia hata kunichelewesha. Baba, naomba unisubiri. Mwisho wa siku nimewasha gari, nimesogea pale. Na nipigia simu, baba, naomba unisubiri kama dakika 20 tu hizo za mwisho. Yaani nishachoka, sasa naondoka. Aje tu akute sipo, nitamwambia nimefika sehemu fulani. Kanibembeleza. Nikarudi tena nikasema acha niwe mpole. Wanyamwezi wanasema chabulaka mulimo sanga mulimo. Sasa sijui kama kuna mkalimani. Kilichoua kazi nacho ni kazi. Bwana asifiwe sana. Huko simu zinaunguruma kweli, nani wakali kweli wachungaji wawili. Nikawajibu tu, nyie mko wachungaji wawili, huku nikitoka hakuna mchungaji mwingine. Kwa hiyo afadhali mimi nipambane na hapa, ninyi pambaneni na huko. Hapa nimo kanisani, ninyi si mko kanisani, pigeni kazi. Wakawa wapole. Amekuja huyo dada ananieleza, baba, mimi nimekuwa na maombi ya mwezi mzima nikimsihi Mungu, na nimekuja hapa nikiwa mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Akaeleza haja ya moyo wake. Wapendwa, anasema haijalishi nilikuwa na maombi magumu, njaa kali tangu asubuhi, ingawa ni masaa 12. Anasema baba, namtukuza Mungu, nimeshindwa kuvumilia. Nikiwa kwa ananipigia simu za baba, ulivyoomba na mimi umeondoka. Yaani ni double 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 double. Biashara iliyokuwa imegoma, baba nimeuza leo. Aza baba nimeuza. Mradi wa kwanza nimeuza mno. Mradi wa pili nimeuza sana baba.
Amina.
Nimepata hela pande zote mbili, double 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 double. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumlingana Mungu. Kumbe ukimlingana Mungu unakuwa na haki ya kusikilizwa na Mungu. Unakuwa na haki ya kubarikiwa na Mungu.
Akabarikiwa na wengine wakabarikiwa. Kwa nini? Walimlingana Mungu. Sasa tunaongea habari za baraka, lakini hoja ya msingi, adui wanainuka kwa ajili yako, ufanye nini ili uweze kuwashinda? Lazima turudi hapa kwenye kumlingana Mungu. Tukimlingana Mungu, vita si yetu, vita ni ya Bwana. Hatutahitaji vikao vingi wala majadiliano, maana tutamkaribia Bwana, tutamwambia Baba, tazama wameniinukia, tazama wameniwazia mabaya, tazama wanataka kuniua, tazama wamenizingira. Mtu mwangalie huyu msomaji, mwandishi hapa, rudi sura ya 7 Zaburi.